Sema ati jo hiyo ugonjwa ni ugonjwa, ni ugonjwa.
Kweli afya ya akili ni ugonjwa na unatibiwa.
Ndio. Okay, sawa. So wakati wanasema ati haina dawa na ati mazungumzo ndio dawa,
Mm.
ina make sense aje mazungumzo ndio dawa wakati nyinyi wenyewe mshasema ni ugonjwa, na sisi tunajua ugonjwa lazima utumie dawa.
Haina neno.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Nasema
Nakupata, nasema watakueleza zaidi, watakufafanulia mazungumzo yanatibu vipi ugonjwa huu.
salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shabiki mwema anauliza, jamani, mazungumzo yanaweza vipi kutibu ugonjwa huo?
Okay.
Bila shaka naona shabiki mpendwa anaitwa ni Ali wa Umoja, anapongeza sana na anawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya. Shukran sana Ali. Mpendwa msikilizaji, hebu fanya halahali kitimu na dakika 45. Mimi nitakatiza awamu ili tuwape nafasi madaktari wajibu maswali. Iqra FM, halo. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum Mufti Madina.
Waalaikum salam. Karibu Mohamed wa Parklands, mzima?
Alhamdulillah ala kulli hal.
Naam. Je, una swali?
Sasa nauliza daktari, kuona ni bure ama ni nalipa?
Tajibu.
Watawajibu muda usiokuwa mrefu.
Shukran.
Afwan, afwan. Shukran. Na pia kama uko na condition ama unaishi labda na mtu ambaye ana dalili ambazo tumesema, unaweza ingia hewani na ukauliza. Tunao madaktari hapa. Kwanza hii ni free nini? Consultation ama?
Leo tuko na free consultation hapa.
Iqra FM, hello.
Halo Madina Eid, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu shehe wetu bin Jumaa, natumai mzima.
Mzima wallahi, nashukuru alhamdulillah. Na kupongeza kuleta kipindi kama hichi cha matibabu.
Naam, shukran.
Na mashallah, na nawapongeza hao madaktari ambao wako hapo, especially huyo binti, mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kula kheri na neema
Naam. Amin, amin.
anavyofafanua mambo, na ndio neema ambayo tunaambiwa tusome.
Kweli.
Kila unaposoma ndio unaelewa mambo zaidi.
Naam.
Kwa hivyo mimi napongeza sana kipindi na nawashukuru sana kwa sababu kitu ambacho wametupa zaidi ni kutokuwa kimya, na kila unapomwona mwenzako yuko kimya, ujaribu kumapproach katika njia iliyokuwa ya busara zaidi, uweze kuzungumza naye, na katika mazungumzo unaweza kupata nini sababu ya kuweza kutumbua matatizo ya mmoja ambayo aliyokuwa nayo.
Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo mimi ni kurudisha shukurani nyingi sana, na tungewaomba zaidi pia wapate program zaidi kuja kufahamisha, kwa sababu unaona masala ya kinyumbani ni masala makubwa sana, na ni masala ya society.
Shukran. Naam, naam.
Kwa hivyo ni masala ya society ikianza na watu wawili kuanza kuharibu ndani, na ule mtoto anakuwa sasa, unaona tunatengeza beast ambayo inayokuja kumaliza watu.
Naam. Kweli, kweli.
Kwa hivyo tunawashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran bin Jumaa, shabiki wetu mwema.
Asante sana.
Wanawaomba tafadhali basi isiwe mwisho, huu ndio mwanzo. Karibuni tena na tena. Iqra FM, halo.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu, nazungumza na nani kutoka wapi?
Ndio Mafadhili kutoka Kibra.
Natumai mwazima huko.
Tuko wazima, lakini swali yangu ni hivi,
Naam. Uliza.
kuna hao wamama, kuna wakati wanaweza kuwa anakushirikia tu bure,
Oh, mwanamke yani akina mama.
anakushirikia bure, baadaye unakuwa anafanya tu kila kitu vizuri, lakini utakuja mwishowe, utakuja toka, anatoka polepole anaenda kwao. Hiyo sijui ni nini.
Hiyo iko na jibu.
Haya,
Usijali, utajibiwa. Tulia nasi hadi tamati. Yani mwanamke.
Kuna wale wenye hawaongeangi, anakuangalia hivi anasema huyu nimwambie. Sometimes pia wanaume tunakuanga tofauti.
Naam.
Mara bibi amekwambia baba fulani ama fulani, niko na hii na hii na hii.
Kuna kitu kingine wanaume wenye pia tunakosea, hatusikilizi.
Kweli.
Alafu kuna hiki tunaambia jikaze, kuna kujikaza. Sasa sababu umemwambia jikaze, kila kitu akijaribu kuambia unamwambia jikaze, jikaze, anajikaza mpaka anafika mwisho, anasema sasa badala ya maneno mingi wacha nimuondokee kidogo.
Kweli.
So usikubali tu interact kwa nyumba, tuonge.
Mazungumzo yani tuzidishe nyumbani.
Wakati unaona mwenzako amekaa kwa kona amenyamaza, hana neno, anakuletea chakula amenyamaza, anamaliza anakuletea maji kwa bafu unaoga, unafika kwa kitanda anaangalia ukuta, unaangalia ukuta mpaka asubuhi, haongei kitu. Wewe unasema tu maybe amechoka, hana hamu na mimi, anapitia mambo mingi. So ukiona mwenye amenyamaza na kamake decision at last moment, wacha niende kwetu, kuna maybe hana mtu wa kuelezea.
Kweli.
Ukiona bibi yako akiongea na jirani, mlikuwa mnapanga nini? Mbona umetoka kwa nyumba? Pale unafanya nini? Hawezi fikia mzazi, hana mtu wa kumsikiza. So sababu hana mtu wa kumsikiza, wewe mwenye ungemsikiza kama partner wake mwenye uko karibu, haumpei time ya kumsikiza. Mwisho atasema hapa sababu kama amesema nikuvumilia, nimevumilia kutosha. So ukiona mwenye anatoka amevumilia kutosha.
Kweli. Na hiyo kunyamaza ni mojawapo ya dalili za depression.
Ni dalili Yes.
Ala.
Niko na mtu kwa familia mmoja alikuwa anaongea, anaongea na kwa anaongea, but akakuja wakati alienda akaenda akanyamaza. Wiki moja anasema, na fulani amenyamaza, siku hizi hana maneno. Wanafikiria amenyamaza hana maneno, kumbe alikuwa through stress.
Amenyamaza kwa huzuni. Naam.
Wakati kumbe imepita stress, huyu mtu ameingia depression. Dakika ya mwisho ilikuwa amelipuka tukiitwa kwa soko wakati ametoa nguo.
Ala.
Si ati mtu mwendazimu ataamka ati
Ina maana depression ikosa kutibiwa, mtu anaweza toka uenda wazimu na akili inaruka.
elewa mwenzako, elewa mwenzako. Mtu mwenye unaishi naye muelewe, hata kazini. Huyu Barasa anaongeanga kila siku. Siku hizi Barasa anakuja tu anaingia kwa ofisi amenyamaza.
Ako very cheerful.
Anaingia kwa ofisi ananyamaza. Nyinyi mna assume ni maringo. Unajua siku hizi unasikia siku hizi kanaringa, haongei na watu. Kumbe huyu mtu kuna chenye anapitia. So kunyamaza, tusifikirie ni kunyamaza kawaida. Kuna kunyamaza kawaida ya siku moja, but huyu mtu ameanza kujiisolate. Anakaa peke yake. Amenyamaza, nyinyi mna assume ako sawa. Wakati mtu atakuja kulipuka, anasema na mbona hakusema?
Hakusema.
Lakini hakukuwa na mtu mwenye anamuuliza Barasa ni nini? Kwa watu 10 kuna mtu mmoja mwenye unaweza kusikiza, unaweza funguka umwambie, na ndio inaua watu wengi. Yeah.
Wacha tupokee simu ya mwisho, tukamilishe awamu. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Halo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu na tumayo mzima, nani mwenzetu?
Mimi Gogo kutoka namba 8. Swali yangu nilikuwa nimeuliza, je, hao watu kama wanasema ati hiyo kitu ni ugonjwa na wanasema ati matibabu ni ati mpaka uzungumzwe, inaingiaje kwa akili lazima mzungumze wakati already ishakuwa ni ugonjwa?
Haina neno.
Salamu alaikum.
Kweli, usijali, bado tunakumbuka swali lako. Ningependa Winfred umjibu moja kwa moja.
Winifred mjibu.
Acha nimjibu. Sasa unajua swala la afya ya akili kenye itafikisha mtu afike mahali ambao ako na depression, juu acha tusiite ugonjwa wote wa akili depression, kwa sababu depression tunaitanga ni ile feeling of excessive loneliness. Kuna baadhi mingi sana, especially hiyo mtu amefika mahali ametoa nguo, hiyo si depression, hiyo inaitwa, iko na jina lingine. Kwa hivyo kuna baadhi mingi sana, na ndio the next time ukiona mtu ako na depression usingojee arukeruke akifa, kwa sababu hiyo ni ugonjwa ingine tofauti. Sasa yeye kumjibu iko hivi, maisha kuna mambo mingi yanatufanyikia kwa maisha yetu.
Tofauti. Kweli.
Tuna go through a lot of stress kutoka kwa pesa, familia, watoto, maugonjwa, kuna mambo mingi inaendelea.
Kweli.
Hiyo yote tunaiita stress. Sasa usipo manage stress mzuri, usipokuwa na njia mzuri za kumanage stress, za kutoa hii frustrations zote, after a while, after muda ndio unaweza kuja unajipata umepata nini? Ugonjwa wa depression, inaweza kuwa anxiety attack, because hadi panic attack, that is a mental illness.
Ugonjwa wa depression.
Unaweza pata hadi kuna zingine zinaitwa schizophrenia, bipolar, mingi ziko na majina tu mingi mingi. So haimaanishi ati sasa ukiwa tu na stress umeshikwa na depression ama umeshikwa na ugonjwa wa akili. Hapana. Usipo manage stress zenye zinakuja kwa maisha yako, na ujue sisi wote tuko tofauti. Kuna mtu mwenye kitu itampiga ndio usikie after mwezi mmoja huyo mtu amepatwa na ugonjwa wa akili. Kuna mwingine inaweza mchukua hata miaka 10, lakini sasa kama madaktari Tunaambia watu hivi, usingoje ujue wewe itakuchukua muda unatoshana aje ndio uweze kushikwa na huu ugonjwa.
Kweli.
Na huu ugonjwa sasa uko na tiba. Alikuwa ameuliza kuongea itatibu aje, itatibu vipi?
Itatibu vipi? Naam. Na ilhali tunasema ni ugonjwa huu.
Sasa na hali tunasema ni ugonjwa huu, unaona? So kuongea, unapata saa zingine unahitaji kuongea. Tumejiekea mambo mingi sana.
Kweli.
Tumebeba hadi mambo yenye tukiwa watoto.
Tulipitia.
Yenye tulipitia, especially millennials, venye tulikuwa tunachapwa na wazazi wetu, mashida ambao tumepitia. Unapata labda uko na miaka 30, lakini umebeba stress za kutoka ukiwa miaka 10.
Kweli, kweli.
Unaona? Sasa hiyo kuongea itasaidia vipi? Kuongea itasaidia juu tutakuja tuanze kuongelea hii mambo yote ambayo umepitia. Unapata watu wengine wamelia kwa hiyo session, umelia, tumeongea, tumeongea, na tunasemanga ukiongea kitu wewe inakutoka.
Kweli.
So utapata kuna ugonjwa ambao sasa kama ilikuwa imezidi, hujakuwa ukijiangalia vizuri, imezidi, imezidi, sasa hadi umeshuka sasa na ugonjwa wa akili, sasa hapo ndio utahitaji madawa ikusaidie kidogo.
Kweli.
Lakini hata kama unakunywa hii madawa, unapata bado unaongea na psychologist. Juu lazima juu hata ukikunywa dawa na bado ugonjwa iko, bado mambo yenye inafanya ugonjeke bado hujayasuluhisha, so unaona unapata unafanya kazi ya bure.
Yeah.
So lazima umuongee, lazima tuongee juu tiba, na ndio maana unakuja kitu inakusumbua, kuja tuongee, hiyo kitu inaisha. Ingine ikifanyika, kuja tuongee, hiyo tunamaliza. Hivyo ndio tunatatua.
Bila shaka.
Natumai nimemjibu.
Shukran.
Kuna mwenye aliulizia malipo. Aliuliza kama kuna session za bure ile Equity Afya South B na Nairobi West na Kitengela, tuko na program. Wakati tumekuja kujua mental health is a global crisis, tuko na program zenye tunafanya free health talks in different institutions. Tunafanya kwa companies, tunafanya kwa banks, tunafanya kwa watu wa kanisa. Sio watu wenye wanaenda kanisa hawana shida. Si hata wenye wanakuja kusali hapa hawana shida, hawezi affectiwa na mental health. So we have such programs zenye tunafanya free health talk. Mnaweza jisema kama sisi ni wanaume 40, nataka kuongelesha na psychologist. Bora umetufikia, tunapanga na daktari mwenye ako hapo, anakuja anapea free health talk. So hizo ni programs zenye ziko ongoing because we advocate for prevention more than cure. Haina haja tungojee wakati mtu anaanza kuokota makaratasi ndio tumsaidie. So tunakusaidia kama bado unaweza jiexpress, na wakati tunaongea kwa hii health talk tukiwa wengi, mtu mmoja anasema daktari nataka kukuona kando. So kuna hii mwenye ako na personal zake issues zenye hataongelea kwa group, but at the end of the day atakuwa amesaidika.
Kwa kweli.
So hizo program ziko na kwa facility zote zote Equity Afya, ukiwa na medical cover ama utumie cash, kuona specialist wote Equity Afya, kuona gyna, kuona dermatologist, kuona ENT na kuanga ni 1500 yenye hauwezi compare na other private facility. Kuona general doctor, maybe just general consultation is 500. So ours is the affordability. So affordability 1500 is not expensive than your life.
Bila shaka
Yeah.
Labda niguzie kidogo tu, dakika tu
naona kwa dakika moja kweli.
Dakika moja.
moja. Watu watauliza, kuongea mbona nilipe kuongea? Unajua hivyo ndio watu wanajiulizanga.
Yes.
Nakuja tu kuongea, mbona basi nilipe, mbona usiniongeleshe bure? Wa kwanza hiyo ni kazi yetu kuongea. Ya pili, wakati yenye umelipia kitu huwa unaiheshimu.
Kweli.
Hata mnapoongea unajua nitakupea kazi, nikwambie enda go work on yourself, enda ufanye hivi na hivi na hivi. So unapatanga umeitilia maanani. Wakati umelipia kitu unaiheshimu na unafuatilia hadi mwisho. Na ndio maana unapatanga lazima tunalipisha, lakini tunalipisha pesa tu kidogo. Yes.
Bila shaka nawashukuru. Wajua nasaha ni nyingi, maswali ni mengi, lakini muda hauturuhusu kuendelea.
Kabisa. No.
Karibuni tena siku nyingine, angalau tu mengi hatujazungumza, lakini naamini yale ambayo mmezungumza yatatusaidia sote kwa njia moja au nyingine.
Kabisa. Yes.
Hivyo basi sina budi kukamilisha awamu na washukuru nyote nyote kwa kutoa, kwa kutenga muda wenu, kwa kuja hapa, kwa kutoa nasaha njema, na tutapanga siku nyingine angalau na tutaruhusu wasikilizaji waulize maswali na nitawapa muda mrefu wa kujibu hayo maswali. La muhimu ni sisi tutambue afya ya akili ni muhimu, na dalili zote ambazo tumeelezwa ukiziona basi ni wewe ufanye juu chini, matibabu yapatikane kwa haraka.
Yes. Yeah.
Naam, na najua kuna mtu anajiuliza, ni sawa, mimi nitakabiliana vipi na maradhi haya? Ama nitakabiliana vipi na mambo ambayo yananiathiri afya yangu ya akili?
Yes.
Neno moja moja tafadhali. Huyu mtu ambaye anakusikiliza akabiliane na maradhi, yani Atakabiliana vipi na vishawishi ambavyo vinamfanya afya yake ya akili iathirike?
Mimi sitaguzia mambo mengi, ni ile tu naambia kwa wanaume na wanawake, kitu tujifunze nayo ni kuongea.
Kuongea.
Tuache kukufa. Mtu anakuambia ati kufa kiume. Hakuna mambo ya kukufa kiume.
Kweli.
Wala kujikaze kama mwanamke, hakuna kujikaza kama mwanamke. Ongea, kama kuna mtu mwenye unaweza ongea naye, ongea na yeye, na kama hauna mtu wa kuongea naye kabisa, tuko hapo kwa ajili yako. Tafute daktari.
Bila shaka.
Yes.
Okay, asante.
Shukran.
So kuongea venye alivyosema, hiyo ni muhimu kabisa. Pia kuona counselor, sasa daktari wa stress.
Wa stress.
Pia ingine unaweza lia. Unajua kuna Lia, yeah, inasaidia sana.
Inasaidia. Kweli.
Alafu ya mwisho sasa unaweza fanya mazoezi ama utembee, just kitu exercise ambayo inakufanya unaweza kurelease mambo yote.
Bila shaka, shukran. Na Kama tulivyoelezwa bila shaka, ridhia hali ilivyo, mtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo na ishi kulingana na kipato chako.
Namba ya simu.
Jamani, dakika haziniruhusu. Namuona mwanahabari mwenza ananieleza time is up. Siku nyingine karibuni tutajadili mengi zaidi. Maasalam, zidi kujumuika nasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.0 Iqra FM, the state.